Vya namna hiyo. Taaluma ya historia katika masuala yanayohusiana na migogoro au fujo zinazotokana na baada ya uchaguzi linatufundisha mambo makubwa matatu. Tafakuri yangu ni katika masuala matatu makubwa. Jambo la kwanza, historia inatufundisha kwamba vurugu, fujo zinazoibuka mara baada ya au wakati wa uchaguzi ni njia ya mkato inayotumiwa na watu waoga. Historia inatukumbusha hicho kipindi chote, hivyo ni njia ya mkato. Jambo la pili, historia inatufundisha kwamba vurugu zinazotokana na uchaguzi zimekuwa hazitoi suluhisho ambalo ni kwa lugha ya Kiingereza wanasema sustainable, na nimeona watu wa diplomasia hapa watatusaidia vizuri. Haitoi matokeo ambayo ni sustainable. Jambo la mwisho ambalo historia inatufundisha juu ya migogoro inayotokana au fujo na vurugu zinazotokana wakati wa uchaguzi ni kwamba njia ambayo ilipaswa kutumika mwanzo huwa inatumika mwishoni, ambayo ni njia ya maridhiano na majadiliano. Na nimekuwa nikifuatilia jukwaa la wachambuzi, nimeona mmefanya majadiliano mengi sana juu ya masuala ya maridhiano, masuala ya national dialogues na watu kukaa pamoja na kujadiliana badala ya kunyanyua silaha au kushambulia au kuharibiana au kutukanana na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa baada ya kujaribu kusoma hizi tunazoziita post election violence kwenye nchi nyingi za Afrika, ni kwamba zimekuwa zina athari kubwa sana kwa nchi husika, na athari zake ni kwamba tukio linaweza likawa ni tukio la siku 2 au siku 3, lakini athari zake zimekuwa zikidumu kwa miaka 15. Wanasema angalau miaka 15. Kwa hiyo kwa mfano kwa sababu mwenyekiti umesema tusitaje sana nchi, lakini niombe kwa manufaa ya wanajukwaa nitaje na figa ili tuweze kuona ni kitu gani ambacho kinatokea. Labda nieleze, tunakumbuka vurugu zilizotokea Nigeria, hasa kwenye jimbo la Kaduna mwaka 2019. Wakati wa fujo zile, moja kati ya athari kubwa ya kiuchumi ambao moja kati ya mjadala wetu tunaangalia athari za kiuchumi zinazotokana na vurugu za uchaguzi Afrika, ni kwamba lile pato, asilimia ya pato la watu wa vijijini katika jimbo la Kaduna lilishuka mpaka kufikia asilimia 13.6. Na wanasema kiwango cha umasikini kilichotokana na fujo zile bado kinaendelea mpaka wakati huu. Ni kwamba tunajua vurugu zozote ambazo zinazotokea, athari ya kwanza ni kuzuia au kusababisha watu washindwe kufanya shughuli za uzalishaji mali. Lakini athari ya pili ni kwamba kunatokea vifo, kunatokea majeruhi. Kunapotokea kifo kwa mfano cha mtu ambaye tunamuita breadwinner, au kwenye familia tunasema yule ambaye ndio anafanya kazi za kiuchumi kuisaidia familia iendelee mbele, maana yake ile familia au ile jamii inazidi kuzama kwenye janga la umasikini. Lakini nichukue mfano mwingine ambao sisi vijana wengi, sisi umri wangu tunaufahamu vizuri, fujo zilizotokea Kenya 2017. Pato la watu au wa Kenya lilishuka kwa asilimia 23, na wataalamu wa uchumi wanasema kwamba hawajawahi kurecover kutoka katika changamoto zile zilizotokea 2017. Ni kwamba ninachotaka kusema ni kwamba sio kwamba nchi haijaendelea, hapana. Lakini watu waliotumbukia zaidi kwenye umaskini wameshindwa kujinasua kutokana na athari za vurugu ambazo zilitokea. Sasa labda tufanye tafakuri fupi ya yaliyotokea hapa nyumbani. Sijajua wenzangu waliotangulia kuzungumza kama wametrace Athari kubwa za kiuchumi ambazo zimetokea kwa nchi yetu ya Tanzania pamoja na eneo lote la Afrika Mashariki. Kwa ambao hamfahamu ni kwamba Tanzania ndio lango kuu la biashara kwa nchi ambazo zinatuzunguka, nchi kama Uganda, nchi kama Burundi, nchi kama Rwanda na Kongo na Zambia pia na Malawi. 95% ya biashara yote inayofanyika katika nchi hizo inategemea Tanzania. Na fujo zilizotokea tarehe 29 zimeathiri usambazaji wa bidhaa kwa 60%, ulishusha usambazaji wa bidhaa kwa 60%. Sasa swali moja ambalo la msingi sana la kujiuliza, tulete katika lugha ya kawaida. Mimi nimefanya economic history, historia ya uchumi. Unaweza ukaona 60% sio mbaya sana, kuna 40% imebaki. Lakini nchi kama Tanzania ambayo inategemea zaidi bandari, ni kwamba kile kipato ambacho sisi tungepata kwa kutoa mizigo, natamani kutumia lugha ya Kiingereza kwa sababu natafsiri matini kutoka lugha ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili na tunaelewa wote changamoto yake. Mapato yale ndio yale ambayo tunayatumia kujenga barabara, kwenye huduma za afya, tukitaka mashule, uboreshaji wa huduma zote ambazo tunazifahamu za kijamii. Lakini kuna chama kinaitwa, sasa sijui, kinaitwa Tour Guiders Association. Wamefanya utafiti wa athari za vurugu zilizotokea tarehe 29 na siku zilizofuatia kwenye utalii. Utafiti wao unasema kwamba nchi ya Tanzania imepoteza takriban dola milioni 25 ndani ya wiki moja. Sasa sijajua, ningeweza kubadilisha kwenye pesa za Tanzania tungeona hiyo figa ilivyokuwa ni kubwa sana. Lakini mimi nilivyoangalia kwa zile pesa dola milioni 25, mwenyekiti, inatoshea kujenga vituo vya afya 25, shule nzuri kabisa 25, inatoshea kujenga visima ambavyo vinahitajika huko vijijini kwenye maeneo yenye ukame, visima takriban 50. Kwa hizi pesa tu nilikuwa najaribu kucalculate kwenye dola. Kitu kingine ambacho ni cha msingi sana ambayo ni athari nyingine ambayo imetokea wakati huu, na hii imetajwa pia na TRA, iko kwenye taarifa za wazi kabisa. TRA wamesema kwamba wana kawaida kuwa na makusanyo, tunafahamu hilo. Mapato yalishuka kwa 40%. 40%. Sasa utaniona nazungumzia sana mapato, mapato, mapato. Sizungumzii vifo kwa sababu vifo pia ni athari ya kiuchumi. Ni athari ya kiuchumi. Na kuna mifano mingi sana ya namna ambavyo watu waliokufa katika familia wamesababisha changamoto kubwa ya kiuchumi katika familia, watu waliokuwa wanategemewa. Na it's very unfortunate kwamba vifo vilivyotokea vimewakumba vijana zaidi ndio waliotoka kwenye fujo zile. Sasa mtanisamea watu wazima, tuna msemo wetu ule tunasema kwamba mtu mzima akifariki maktaba imefanyaje? Imeungua. Lakini wanasema ukitaka kujua kwamba wewe ni mfugaji wa kuku yuko wapi? Mfugaji wa kuku. Ehe, ukitaka kujua kwamba wewe utaendelea kuwa mfugaji bora ni kadri unavyokuwa na vifaranga wengi zaidi, si ndio mfugaji? Sasa ukiona vijana ndio walioathirika zaidi wakati wa fujo hizo, unaelewa wazi kwamba nchi yetu kwa kipindi kirefu sana tutakuwa tumeingia kwenye doa kubwa sana, kwa sababu ni watu ambao tulitarajia waje kutoa huduma kama ni za usafirishaji, waje watusaidie kama ni mahospitali wawe madaktari, waje watusaidie vyuoni kama kina Dr. Francis wakafundishe na vitu vya namna hiyo. Watu hao hawapo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hizi vurugu.
Mwenyekiti, kwa kuhitimisha, naomba niseme mambo machache tu ambayo nime note down hapa. Watu wengi wanafikiri kwamba nchi jirani, na sizitaji, kwamba wenzetu walichochea zaidi ili ionekane kwamba huku kwetu hapakaliki panawaka moto. Lakini wakati wa fujo hizi, athari hizo pia na wenyewe wamezionja. Ni kwamba katika East Africa Bloc pato lililopotea, unajua kwa sababu nchi yetu ni nchi kubwa na ni nchi ambayo inafanya pia export ya mazao, na kwa zaidi ya 65% ya mazao ambayo hao wenzetu wanayapokea yanatoka kwetu sisi. Na wakati ule yalipotokea haya ya kutokea, ni kwamba ile biashara haikufanyika. Lakini si hivyo tu, sisi tuna utaratibu. Mfano mmoja ni kwa watu walioishi Ulaya, tunafahamu watalii wanaotoka Ulaya huwa hawaji kwenye nchi moja tu na kurudi, huwa wanataka kurotate katika nchi zote za East Africa. I mean, kama anataka aende nchi fulani akaone mlima fulani, aende sehemu fulani aone mbuga fulani, na kuna muamo wa wanyama na vitu vya namna hiyo. Sasa nchi za Afrika Mashariki, yani East African Bloc, imeathirika kwa sababu kwa siku moja wakati wa zile vurugu zinatokea hapa Tanzania, zilikuwa zinapoteza kwa kila siku dola milioni 15 kwa kila siku, na ile iliendelea kwa siku 14. Kwa mwenyekiti, unaweza ukafurahia nyumba ya jirani ikiwa inawaka moto, lakini ikishamalizika ule moto kama ukwenda kuuzima utahamia pia kwako, kwa hiyo athari utazipata. Mwenyekiti, nihitimishe kwa hii ambayo nilichokuwa nataka kusema ni kwamba tafakari yangu ni kwa nini tumefika hapa, kwa sababu tunaweza tukaongea sana athari nyingi na kila kitu, lakini ni kwa nini tumefika hapa. Tafakuri yangu ya kwanza ni kwamba kuna kitu hakijafanyika kwenye ngazi ya familia. Nikisema ngazi ya familia kwa sababu pipi kanaanza kurusha mawe, hatujai kuona video za namna hiyo. Mtoto anakasirika, mtoto wa miaka 3 tu hivi anaweza kupandwa na hasira akapata tantrum, akavunja TV, akafanya hivi au akabamiza mlango akaingia ndani. Nafikiri tumeshai kuona ile inaitwa tantrum. Ewa. Sasa najua tulikuwa tunafikiria uchumi peke yake. Reflection inatakiwa ianzie kwenye ngazi ya familia. Na ni kwa bahati mbaya sana watoto ambao tumelelewa, sisi ambao tumelelewa wengi millennials pamoja na Gen Z, tuliolelewa miaka ya 2000, wazazi walikuwa busy kutafuta uchumi na wengi wetu tulilelewa na mahouse girl. Kwa hiyo una develop tabia za ajabu ajabu, hakuna mtu wa kushughulika na wewe. Niwaombe sana vijana wenzangu, turudi tufanye kazi ya malezi. Kwa sababu ukimwona mtu ameshika moto anaingia kwenye gari la mtu kwenda kulichoma, mimi swali ambalo nilikuwa najiuliza, jamaa pale wakati anaingia kulichoma gari la mtu alikuwa anafikiria kitu gani? Yaani ingekuwa ni mali ya baba yake, mtu mwingine anaingia anaenda kuichoma. Au tuseme duka la kaka yako ambaye anasomesha wadogo zako kule Kigurunyembe au kule Nakapanya au kule sijui wapi, ungeweza kuvumilia kuona mtu anachoma duka la kaka yako au anavunja, anaiba, anafanya vitu vya namna hiyo? Kuna kazi ambayo lazima tuifanye kwenye malezi. Lakini malezi haya sio kwa watoto wadogo tu, bado tunawapa kazi tena wazee. Mtulee vizuri, kwa sababu kuharibu, yani saikolojia ya uharibifu haijawahi kutatua tatizo. Hata ukiona mtu na mke wake nyumbani wanagombana mpaka wanafikia sijui wanarushiana ngumi, ujue kuna shida kubwa sana. Uharibifu haujawahi kutatua tatizo. Jambo la pili, amezungumza mwenzangu, kusikiliza na kusikilizana. Mimi nimesoma psychohistory. Kati ya matatizo ambayo watu huwa yanawapata, umeshawahi kuona mtu akigombana anapaza sauti zaidi? Ni kwa nini? Ni kwa sababu anataka kile anachokisema yeye ndo kisikilizwe. Sasa tujenge utamaduni wa kusikiliza na kusikilizana.
Lakini pia mwenzetu mmoja ameshasema swala la kulebo, kwamba kwa sababu anaongea Dr. Francis basi atakuwa yuko hivi, akisema hivi atakuwa yuko hivi. Nataka kusema hivi, tusikilizane na tukubali kwamba kuna nyakati ni lazima tukubaliane kutofautiana. Tukubaliane kutofautiana. Na mtu akitofautiana na wewe katika hoja au katika mawazo, haimaanishi anakuwa adui yako. Na hiyo ndio maturity, kwamba una uwezo ukasikia kile usichotaka kukisikia na ukavumilia. Mwalimu Nyerere ameandika kwenye Tujisahihishe. Jambo la tatu, nimerudi tena kwenye Tujisahihishe, unafsi. Unafsi. Unafsi ni ubinafsi. Unaona tatizo linatokea, unaliacha tu, linaendelea kuwa kubwa, linaendelea kuwa kubwa. Na linaungana na ile kusikiliza na kusikilizana. Kwa sababu Dr. Francis labda ni mfupi, unaanza kumjaji hoja yake kwa sababu ya ufupi wake, au kwa sababu haoni mbali, unamjaji kwa namna alivyokuwa, badala ya kujaji au kujadili hoja ambayo ameileta. Tusiwe binafsi. Lakini huu ni wito pia kwa viongozi wetu, wasiwe wa binafsi. Tumesikia narratives nyingi sana watu wakizungumza kwamba viongozi fulani walikuwa targeted na vitu vya namna hiyo. Ni lazima tukubaliane kwamba ni lazima tufike kwenye hatua ambayo watu wanabaki na imani na uongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo mimi nafikiri ni muhimu sana ni utatuzi wa matatizo kabla hajafika mbali sana. Wanasema kwa mfano, ukiwa na kidonda ukakiacha kinakuwa kidonda ndugu, na kidonda ndugu kikiendelea kinakuwa kansa, na kama kilikuwa kidonda kidogo kwenye mguu, maana yake baadaye itabidi ukatwe mguu, badala ya labda ungeweka plasta ungekuwa umepona. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho ni hili ambalo sisi tunalifanya hapa. Mimi niwapongeze kila mmoja ametoka alipotoka, amekuja hapa kusikiliza mawazo ya wengine na yeye kutoa mawazo yake. Lengo ni kujenga. Lengo ni kujenga. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, utanisamee nikisema mheshimiwa wakati mwingine, kwa sababu tunaamini mwenyekiti ni mheshimiwa tu na wanajukwaa. Utamaduni wa kujadiliana ni utamaduni muhimu sana, kwa sababu watu wengi ambao wanaingia kwenye matatizo mengi na wanaoshiriki katika vitu ambavyo vinachochea sana, wengine wanashiriki kwa kuto kujua. Kwa mfano, tumeona propaganda za mwenzetu mmoja ameeleza za magharibi, namna zinavyochochea vurugu kwa siku karibia 14. Kila siku anaamka asubuhi anaweka picha hii, vurugu zilizotokea, kesho picha hii, kesho kutwa picha hii. Kaka zangu na dada zangu, nchi hii ndio ya kwetu, sisi hatuna kwingine kwa kwenda. Wakishamalizana na sisi wanatuacha kama tulivyo. Mimi nitoe mfano, tumeiona Libya. Gaddafi alipakwa rangi ya udikteta. Libya yamebaki magofu. Tumeona Sudan, pamoja na matatizo yote yaliyokuwepo wakati wa al-Bashir, Sudani ya Bashir na hii ya sasa hivi huwezi kufananisha. Sijui nitoe mfano gani mwingine. Nafikiri mifano iko mingi sana. Walinzi wa kwanza wa nchi hii ni sisi wenyewe, na kama kuna tatizo lolote tulimalize ndani. Mwenyekiti, wakati mimi naoa, baba yangu aliniambia hivi, hata ukasirike vipi usimfokee mke wako mbele za watu. Hata ukasirike vipi, ingia naye chumbani, mkamalizane chumbani, mkitoka kule wote mnatabasamu. Usimuonyeshe mtu yoyote kama mnagombana. Lakini wazee si mnafahamu, kwani hatugombani? Si tunagombana kila siku. Usimfokee wala kumnyoshea mkono mke wako hata siku hii moja mbele za watu. Usimfokee wala kumnyoshea mkono wako mtoto wako mbele za watu. Nachotaka kusema nini? Matatizo ya Watanzania yatatatuliwa na Watanzania. Hatuwezi kutegemea kutoka hapa Kama wengine kupelekwa kule magharibi, ukawekwa huku, watu wakaanza kuangalia rangi ya suti uliyoivaa, na mwingine akawekwa huku na rangi aliyoivaa ya suti, mnaanza kuchambuliwa. Ni kujidhalilisha kwa taifa ambalo limefikisha miaka 64 ya uhuru wake, kwenda kuomba watu wa nje waje kutusaidia kutatua matatizo yetu hapa nje, hapa ndani, ni kitu ambacho hakiwezekani na tusikubali kufika huko. Mwenyekiti, kama nitakuwa na jambo lingine nitaomba tena niongee kwa sababu dakika ni 10 tu. Asanteni sana.